Habari za jioni tena watakatifu wa Bwana. Leo nimeguswa sana kuiona kwaya ya Shangani. Nadhani hata jana pia ilikuwepo. Mungu abariki sana. Baada ya hayo, somo la jioni ya leo lina kichwa kinachosema usipomchukia baba yako mzazi haufai kuwa mwanafunzi wa Mungu, mwanafunzi wa Yesu. Usipomchukia baba yako mzazi haufai kuwa mwanafunzi wa Yesu. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, sema nasi jioni ya leo na utupatie moyo wa kukusikia na kutenda. Tunaomba haya kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Usipomchukia baba yako mzazi hufai kuwa mwanafunzi wa Yesu. Kitabu cha Luka sura ya 14 mstari wa 25, ukipenda utaenda mpaka 26. Neno la Mungu linasema, Luka 14:25 hadi 26, ndipo ambapo tutajikita jioni ya leo. Neno la Mungu linasema, makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake, mama yake, na mke wake, na watoto wake, na ndugu zake waume na wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Nitarudia tena. Luka 14:25 hadi 26. Makutano mengi walipokuwa wakifuatana na Yesu, Yesu aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Neno la Mungu katika jioni ya leo linasema ya kwamba wakati watu waliokuwa wanamfuata Yesu ili wasikilize neno la Mungu kutoka kwa Yesu, ndipo aliwageukia akawaambia wale watu, akawaambia makutano, akawaambia yale makutano ya kwamba kama mtu anataka kunifuata lakini hamchukii baba yake, hamchukii mama yake mzazi, hamchukii mke wake, hamchukii mume wake, hawachukii watoto wake, hachukii ndugu zake waume kwa wake, hajichukii yeye mwenyewe, hachukii mali alizonazo, hachukii kazi alionayo, huyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Kwa lugha nyingine, Yesu anasema kama una uwezo wa kumchukia baba yako, kama una uwezo wa kumchukia mama yako, kama una uwezo wa kumchukia mkeo, wa kumchukia mmeo, wa kuwachukia ndugu zako wote, akina mjomba, akina bibi, akina shangazi, akina binamu, ndugu zako wote, wakwe zako, kama una uwezo wa kujichukia wewe mwenyewe, kama una uwezo wa kuichukia ile kazi unayoifanya, kama una uwezo wa kuichukia ile biashara, lile kampuni ulilonalo, kama una uwezo wa kuchukia shughuli zako ambazo unazifanya, neno la Mungu linasema wewe haufai kabisa kuwa mwanafunzi wa Yesu. Hili fungu lina maana gani? Mchungaji Chatila, mambo gani ya kuchukiana tena haya? Kwamba kama sitamchukia babangu sifai kuwa mfuasi.
Kama sitamchukia mama yangu mzazi, sifai kuwa mwanafunzi wa Yesu, sifai kuwa mtu wa Mungu. Kama nisipomchukia mke wangu, kama nisipomchukia mume wangu, niwachukie na watoto wangu. Ujumbe gani huu? Fungu lina maana gani? Linataka tuchukie ndugu zetu wote. Linataka kila mtu ajichukie. Kama huwezi kujichukia, huwezi kuwa mwanafunzi wake. Linataka tuchukie na kazi tulizo nazo, chukia na biashara, lichukie na lile shamba, chukia na kila kitu. Ukiweza kuchukia, ndipo unafaa kuwa mwanafunzi wa Yesu. Kama hauna hiyo chuki, umeshafeli mtihani. Lakini ukiweza kuchukia, basi wewe unazo sifa za kila namna kuwa mwanafunzi wa Yesu. Wapendwa, natamani nijikite kwenye hili neno chuki. Fungu lote achana nalo, ngoja tuhangaike na hili neno chuki. Hili neno chuki linamaanisha gani? Anaposema tuchukie, Yesu anamaanisha nini? Neno chuki lililotumika, neno chuki ambayo imetumika kwenye fungu hii haina maana ya chuki kwa maana ya kawaida ya neno chuki. Haina maana ya kuchukia kama ambavyo tunafahamu tulio wengi. Hili neno chuki lilivyotumika katika fungu hili lina maana ya kupenda kidogo, kwamba unatakiwa kumpenda kidogo baba yako, unatakiwa kumpenda kidogo mama yako, unatakiwa kumpenda kidogo mkeo, mumeo, unatakiwa kuwapenda kidogo watoto wako, unatakiwa kuwapenda kidogo ndugu zako kwa makundi yake, unatakiwa kuwapenda kidogo, kujipenda kidogo wewe, usijipende sana. Unatakiwa kujipenda kidogo, unatakiwa kupenda kidogo ile kazi yako, unatakiwa kupenda kidogo ile biashara, lile shamba, ile ajira ulionayo, unatakiwa kuipenda kidogo. Ndiyo maana ya neno chuki ambayo limetumika hapa. Yaani unapaswa kupenda kidogo ukilinganishwa na nini? Ana maana ya kwamba hili neno chuki lilivyotumika kwenye fungu hili lina maana ya kupenda kidogo. Kwa mahali palipoandikwa chuki, andika neno kupenda kidogo. Yaani unapaswa kumpenda Mungu sana na vitu vingine uvipende kidogo. Yaani kile kiwango cha kumpenda Mungu kinapaswa kuwa juu na vitu vingine uvipende kidogo. Yaani unapaswa kumpenda Mungu zaidi, unapaswa kumpenda Mungu kuliko vitu vingine zaidi. Yaani mpende Mungu sana kuliko unavyompenda baba yako. Mpende Mungu sana kuliko unavyompenda mama yako. Mpende Mungu sana kuliko unavyompenda mkeo. Mpende Mungu sana kuliko unavyompenda mume wako. Mpende sana Mungu kuliko unavyowapenda watoto wako. Mpende sana Mungu kuliko ambavyo unawapenda ndugu zako, unavyompenda mjomba, unavyompenda shangazi, unavyompenda baba mkwe, unavyompenda mama mkwe, unavyowapenda kina binamu, unavyompenda mdogo wako, unavyompenda kaka yako, dada yako wa kiume na wa kike. Mpende sana Mungu kuliko unavyowapenda ndugu zako. Mpende sana Mungu kuliko unavyojipenda wewe mwenyewe. Yaani kile kiwango cha kumpenda Mungu kiwe juu zaidi kuliko unavyojipenda wewe. Mpende Mungu sana kuliko unavyopenda biashara yako. Mpende sana Mungu kuliko ajira yako. Yaani uwe tayari kupoteza ajira kwa ajili ya Mungu. Uwe tayari kula hasara kwenye biashara yako kwa ajili ya Mungu. Yaani mpende sana Mungu kuliko unavyopenda lile shamba lako. Kitabu cha Mathayo 10:37 anaweka wazi jambo hilo. Mathayo 10:37 anasema, Apendaye baba au mama kuliko mimi Yesu hanistahili, wala apendaye mwana au binti yake kuliko mimi hanistahili. Narudia tena, Mathayo 10:37, aya ya 37 inasema, anayempenda baba yake na mama yake kuliko mimi Yesu, huyo hanistahili, wala anayempenda mwana wake wa kiume ama binti yake wa kike kuliko anavyonipenda mimi Yesu, huyo hanistahili. Maana Yesu anataka apendwe zaidi, alafu baadaye umpende baba yako. Mpende Yesu zaidi kuliko unavyompenda mama yako. Mpende Yesu zaidi kuliko unavyompenda kijana wako, kuliko unavyompenda binti yako. Mpende zaidi Yesu kuliko baba, kuliko mama, kuliko watoto wako. Na anasema ya kwamba Mungu anataka kupendwa zaidi. Mungu anataka kupenda kuliko chochote kilichoko hapa duniani. Kwa maana ya kwamba hakuna kitu ambacho unapaswa kukipenda zaidi kuliko unavyompenda Mungu. Mungu anataka kupendwa zaidi, kupendwa kuliko chochote ambacho kipo duniani. Awe ni baba yako, awe ni mama yako, wawe ni watoto wako, wawe ni ndugu zako, uwe ni wewe mwenyewe, iwe ni shughuli yako ile unayoifanya. Mungu anataka apendwe zaidi na wewe ujipende kidogo. Apendwe zaidi na shughuli yako ipendwe kidogo. Ndugu zako wote wapende kidogo na Yesu apendwe zaidi. Msemo huu wa kuvutia unatumiwa kudhihirisha wazi ya kwamba mfuasi yoyote wa Kristo, yeyote anayetaka kuwa mwanafunzi wa Yesu, anapaswa kumpenda kwanza Mungu kuliko chochote. Anapaswa kumpenda zaidi Mungu kuliko chochote. Anapaswa kumpenda Yesu zaidi kuliko kitu cha aina yoyote. Kwa maana ya kwamba Mungu anataka kuwa wa kwanza, anataka nafasi ya kwanza kwenye maisha yako kuliko chochote. Yaani anataka awazwe zaidi, ajaliwe zaidi, apendwe zaidi, athaminiwe zaidi kuliko chochote, na hapendi kulinganishwa. Na kama hujafikia kiwango hicho, hata kumwamini kwako ni kazi bure. Maana amesema huyo anistahili, huyo hafai, kama ataweza kunipenda kuliko chochote kilichoko duniani. Mathayo 6:33 anasema, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa maana ya kwamba katika maisha yako unapotengeneza bajeti, ajenda ya kwanza iwe ni Mungu. Yaani Mungu anataka awe ndiye ajenda namba moja na inayothaminiwa na kupendwa kwenye maisha yako kuliko chochote. Hata unapoweka bajeti katika maisha yako, Mungu anataka apewe kipaumbele kwenye bajeti yake, na anataka bajeti yako unapoiweka ya Mungu iwe juu kuliko bajeti ya kitu kingine cha aina yoyote. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na mambo mengine yoyote yatafuatwa baadaye. Na anasema ukimfanya yeye kuwa wa kwanza hautapata hasara. Maana anasema mimi nikiwa wa kwanza, mambo mengine yote nitawazidishia, mtakuwa nayo zaidi. Yaani kwa maana ya kwamba Mungu akiwa wa kwanza atakumultiply, atakuzidisha kwa mambo mengine yoyote utakayoyahitaji. Mungu akiwa wa kwanza, wewe utafanikiwa katika kila nyanja ya maisha yako. Mpendwa, katika maisha yetu Mungu anapaswa kuwa wa kwanza na mengine yatafuatwa na yatakuwa vizuri. Katika maisha ya utafutaji wa fedha, mtafute kwanza Mungu, kisha Mungu atakusaidia kupata hizo fedha. Kwenye ndoa yako, Mungu anapaswa kuwa wa kwanza, halafu ndoa iwe ya pili, na ataifanya ndoa yako kuwa ya amani na furaha. Katika ajira yako mfanye Mungu kuwa wa kwanza, naye atakupandisha hadhi na vyeo na ngazi kwenye hiyo ajira. Kwenye shamba lako Mungu anataka we wa kwanza, na ndipo atakuletea mazao kwenye hilo shamba. Kwenye biashara yako Mungu anataka we wa kwanza, halafu atazidisha wateja, atazidisha faida kwenye biashara yako. Yeye amesema anataka kuwa wa kwanza. Na ikiwa wapendwa, tutashindwa kumfanya Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yetu, anasema hatustahili kabisa kuwa wanafunzi wake, hatufai kabisa kuwa wanafunzi wake. Maana anasema anayempenda baba, anayempenda mama yake kuliko mimi hanistahili. Anayependa wana wake, anayependa watoto wake wa kike kuliko mimi, huyo hanistahili. Anayependa ndugu zake kuliko mimi, huyo hanistahili. Anayejipenda mwenyewe kuliko mimi, huyo hanistahili. Anayempenda mume wake kuliko mimi, huyo hastahili. Anayempenda mkewe kuliko mimi Yesu, huyo hanistahili. Anayependa shughuli zake, mali yake kuliko mimi, huyo hanistahili. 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 Ngoja niwapeleke kwenye kipima joto tuone kati ya Mungu, kati ya Yesu na wewe na wazazi wako na watoto wako na ndugu zako na mali na kazi ulionayo ama shughuli unayoifanya, yupi anayependwa zaidi? Tutakapokwenda kwenye kipimo hiki, ukigundua ya kwamba unajipenda sana wewe, unawapenda sana wazazi wako, unawapenda sana watoto, unawapenda sana ndugu, unapenda sana mali ulizonazo, unapenda sana kazi ulionayo kuliko Mungu, kumbuka neno hili anasema haustahili kuwa mwanafunzi wa Yesu. Na katika jioni ya leo utapata nafasi ya kuomba ili kwamba Bwana kugeuze, yeye awe wa kwanza na wewe pamoja na wengine muwe wa pili, mfuate baada ya kumpenda Mungu zaidi. Ngoja nisichelewe, hebu nianze kuuliza maswali. Kila mtu atakuwa na jibu kimoyomoyo, lakini mtajibu kwa sauti. Swali la kwanza wapendwa, nitatamani mjibu kwa sauti kabisa, na kila mtu ajibu kulingana na ambavyo anaona na anavyojipima. Swali la kwanza, Mungu akihitaji utoe zaka, utoe sadaka, utoe sadaka ya kambi, huwa unatoa kiasi gani? Hilo ni swali la moyoni. Lakini wewe ama mzazi wako ama mtoto wako akihitaji pesa, huwa unatoa kiasi gani? Kati ya pesa ulionayo, Mungu anatumia shilingi ngapi na wewe unatumia shilingi ngapi? Wazazi wako wakikuomba na Mungu akikuomba, unatoa kiasi gani kwa wazazi na unaleta kiasi gani kanisani? Watoto wako wakiomba pesa, unatoa kiasi gani kwa watoto wako na kwa Mungu unatoa kiasi gani? Wapendwa, kati ya Mungu na kundi hili, wapi ambako tunapenda zaidi? Nilisema mjibu kwa sauti, mbona siwaelewi? Kati ya Mungu au kwa Mungu niweke kundi A, hawa wengine tuweke kundi B, ili kwamba tuelewane sawa sawa. Kati ya swali la kundi A na kundi B, wapi ambako tunapenda zaidi? Mnamgomea mhubiri. Haya, 1 2 3, A au B? Semeni kwa sauti, A au B? Haya, swali la pili, wengine ni B, wengine ni A. Ukiona uko kwenye B, uko kwenye mstari mwekundu. Ukiwa A, Una usalama. Swali la pili, Mungu anahitaji pesa ya ujenzi wa kanisa, pesa ya ujenzi wa kambi, pesa ya jenga SCF, yani kwa maana ya kwamba ofisi zetu za jimbo. Mungu anahitaji pesa ya ujenzi wa ofisi za jimbo la Ushoroba wa Kusini. Huwa unatoa shingapi? Halafu unapojenga nyumba yako wewe, unapojenga au mzazi wako akikuomba umjengee nyumba, ama mtoto wako akikuomba ada, huwa unatoa shingapi? A au B? Wapi unatoa zaidi? Maana naona watu hapa, kanisa hapa alijaisha, lakini wanakaa kwenye nyumba za kifahari, wengine mnakaa mpaka kwenye gorofa. Yaani peke yako umejenga gorofa, lakini kanisa limewashinda kujenga wote. Kati ya kundi A na kundi B, wapi unakopenda zaidi? Je, kwa Mungu ama unajipenda mwenyewe, wazazi wako na watoto na ndugu na kadhalika? Mungu akubariki sana. Wengine hapa wako kwenye mtihani mkubwa, maana wakijiona tangia kanisa lianze wameleta shilingi 10,000, lakini kwake akiangalia namna ambavyo amenunua kiwanja kwa gharama kubwa, akiangalia namna alivyojenga nyumba ya gharama kubwa, akiangalia namna ambavyo anapeleka mifuko ya simenti kwa mama kule nyumbani. Hapa kanisa tukitoa wito, mwenye mfuko mmoja hakuna, mwenye nusu mfuko mnanyosha watu 100. Nusu mfuko kwa mzazi wako unaweza kupeleka nusu mfuko. Baada ya kutoa huwa unajisikiaje? Je, ukitoa kwa Mungu unajisikia vizuri? Mahali pengine niliona wanasema Wasabato nao wameanza kudaidai sadaka kanisani. Mi nitakwambia mpaka siku ya mwisho. Hapa hatufundishi kukusanya mapato kwa sababu tuna njaa. Hapana. Hapa tunafundisha somo la ukarimu. Na leo utagundua ya kwamba habari ya kutoa ni kipimo cha Mungu kwa wacha Mungu wake. Ndio maana fungu linasema anataka kupendwa zaidi, anataka kuwa namba moja. Na ili aone kabisa kwamba wewe ni namba moja, unaposema na rafiki yangu, rafiki umpimi kwa maneno. Anaposema nakupenda, ukipata msiba hakuji. Rafiki hapimwi kwa maneno. Inapofikia mahali unapata shida ya shilingi 1,000, anasema hana hela, na hana hela na anaenda kujaza mafuta na jaza full tank kwenye gari, lakini buku ya kukupa hana. Lakini nakupenda sana rafiki yangu, nakupenda, ningekuwa na hela ningekupa. Buku ameshindwa kukupa. Rafiki hapimwi kwa maneno, anapimwa kwa vitendo. Kwa maswali haya, kati ya Mungu na wewe na wazazi wako, unampenda zaidi? Je, kwa hali hii unafikiri ya kwamba unafaa kuwa mwanafunzi wa Yesu kweli? Ukiona ya kwamba unampenda Mungu, ukiona ya kwamba unampenda Mungu kuliko vitu vingine vyote, ukiona ya kwamba umemfanya Mungu kuwa wa kwanza, wewe uko salama. Lakini kama unawapenda wazazi wako zaidi kuliko Mungu, unampenda mmeo kuliko Mungu, unampenda mkeo kuliko Mungu, unawapenda ndugu zako kuliko Mungu, unawapenda watoto wako kuliko Mungu, unajipenda kuliko Mungu, unapenda shughuli zako kuliko Mungu, unapenda kazi kuliko Mungu, unaipenda mali yako kuliko Mungu, neno la Mungu linasema haustahili, haufai kuwa mwanafunzi wake. Inabidi katika makambi haya ujifunze kumweka Mungu kuwa wa kwanza.
Waadventista Sabato tunapoimba wimbo ya kwamba Mungu kwanza na mengine baadaye, watu wanashindwa kuielewa dhana hii. Ni kweli kabisa, Mungu anataka ile namba moja kwenye maisha yako. Labda pengine ngoja tuone namna Mungu mwenyewe alivyotuweka sisi kuwa namba moja kwenye maisha yake. Kama ambavyo anatuweka sisi kuwa namba moja, basi na yeye anataka kuwa namba moja, kwa sababu cha kwanza kabisa yeye ndiye aliyetuumba. Kama ndiye mzazi, yeye ndiye mzazi wetu hasa, maana alituumba. Hakuishia kutuumba tu. Tulipofanya dhambi ilitakiwa tufe, hakutaka tufe. Akaja akafa msalabani ili kwamba mimi na wewe tuweze kuokolewa. Hakuna mzazi aliyekuumba wewe. Hakuna mzazi ambaye amefikia kiwango wakati utakiwa kufa akajitoa kwa ajili yako. Hakuna mume, hakuna mke ambaye ameonyesha ambaye amekuumba wewe. Hakuna mke ambaye wala mume ambaye yuko tayari kufa kama alivyofanya Mungu. Hakuna. Yaani mambo ambayo Mungu ametutendea si mzazi aliyeweza kuyafanya, si mwenzi wako aliyeweza kuyafanya, si watoto walioweza kuyafanya, si ndugu walioweza kufanya. Hata wewe mwenyewe ulishindwa kujifanyia mwenyewe. Mungu amefanya viwango vya juu kabisa kwenye maisha yako. Ndio maana anasema ya kwamba mimi peke yangu na pekee ndio natakiwa kuwa namba moja kwenye maisha yako, ninastahili, na ndio maana naidai hiyo haki ya kuwa namba moja kwenye maisha yako. Hakuna mwingine zaidi ya Mungu. Kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 8. Wafilipi 2:5 hadi 8. Neno la Mungu linasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kwamba ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa na utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu, akajinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Fungu la Wafilipi 2 mstari wa 5. Fundi mitambo fanya mambo kidogo kwenye hizi monitor. Anasema tuwe na nia iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo. Anasema Yesu, nia ya Yesu, anasema ya kwamba Yesu cha kwanza alikuwa yuna namna ya Mungu. Yaani Yesu alikuwa ni Mungu. Akaona ya kwamba kule kuwa Mungu hakuna maana. Kule kuwa sawa na Mungu ama kule kuwa Mungu sio kitu cha kushikamana nacho. Akaamua kuacha nafasi ya kuwa Mungu, akajifanya na utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu, akaonekana kama sisi, akaacha enzi yake, akaja akaonekana kama mwanadamu. Na alipoonekana kuwa mwanadamu akajinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, akafa kwa ajili yangu, akafa kwa ajili yako wewe unayenitazama na kunisikiliza. Tena akafa kifo cha aibu, akafa kifo cha watu ambao wamefanya makosa ya jinai, maana wakamtundika kwenye msalaba, msalaba ambao walikuwa wanatundikwa watu waliofanya makosa ya jinai, akanyongewa pale kwa ajili yangu mimi na wewe. Akaamua kupoteza kila kitu kwa ajili yetu. Nani aliyewahi kufanya mambo ya namna hii? Nani aliyekubali kuachia hadhi aliyokuwa nayo? Nani ambaye anaweza kuachia cheo alicho nacho? Nani ambaye anaweza kutoa hata uhai wake kwa ajili ya rafiki yake? Ni Mungu peke yake. Mzazi hawezi kufanya jambo la namna hiyo. Mkeo na mmeo hawawezi kufanya jambo la namna hiyo. Watoto wako wenyewe hawawezi kufanya mambo ya namna hiyo. Ndugu zako hawawezi. Hata wewe mwenyewe huwezi ukafanya jambo la namna hiyo.
kwa ajili ya rafiki yako. Hata mali ulionayo haiwezi kufanya, hata ile ajira ulionayo haiwezi kufanya kama ambavyo Yesu Kristo alivyofanya. Wapendwa, kama Yesu aliona kwamba kuwa sawa na Mungu sio kitu cha thamani kuliko kumkomboa mwanadamu, na alipofanyika mwanadamu akautoa uhai wake, akaona uhai wake hauna thamani kuliko kumkomboa mwanadamu. Unamiliki nini mpendwa ambacho kitakuwa cha thamani ukakishindwa kukitoa kwa Bwana kuliko hadhi ya kuwa Mungu, kuliko uhai wa Mungu, kuliko uhai wa mwanadamu aliyeamua kufa kwa ajili ya wanadamu wenzake? Unamiliki nini cha thamani ambacho hakiwezi kuja kwenye mikono ya Bwana? Kama Mungu aliamua kuacha ile hadhi ya kuwa Mungu kwa ajili ya watu, kama Mungu alijifanya kuwa mwanadamu, na alipojifanya kuwa mwanadamu akaona haitoshi, akatoa na uhai wake kwa ajili ya wanadamu wenzake. Tunamiliki nini cha thamani ambacho kinaweza kisitolewe kwa ajili ya wanadamu wenzetu wanaopotea? Tunamiliki nini? Mungu mwenye upendo hakuwa na chembe ya ubinafsi kwa ajili yetu. Je, sisi tuna moyo huo wa kuwakomboa wenzetu? Hebu msikilize Ellen G. White kwenye kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili, sura ukurasa wa 10, wa 11, 15 na 17. Anaeleza vizuri sana habari ya jambo ambalo Yesu alilifanya. Ellen G. White anasema, moyo wa ukarimu ni moyo wa mbinguni. Dhabihu ya upendo wa Kristo ilionyeshwa msalabani. Yaani ule upendo wa Mungu ulionyeshwa kwenye msalaba. Anasema ili mwanadamu apate kuokolewa alitoa yote aliyokuwa nayo, ndipo akajitoa mwenyewe. Msalaba wa Kristo unatuomba kuwa na ukarimu kwa kila mfuasi wa Mwokozi. Yaani unapoona msalaba unaona matoleo, unapoona msalaba unaona upendo wa Mungu, unapoona msalaba unaona ujumbe wa ukarimu kwa Bwana. Maana anasema ya kwamba ili mwanadamu apate kuokolewa alitoa yote aliyokuwa nao, ndipo akajitoa mwenyewe. Na msalaba wa Kristo unatuomba, msalaba unaomba kuwa wakarimu kwa kila mfuasi wa Kristo. Unapoona msalaba unakuomba wewe kuwa mkarimu, unakuhubiria kwamba we mkarimu. Maana kanuni iliyoonyeshwa kwenye msalaba ni kutoa, ni kutoa, ni kutoa hadi kujitoa wewe mwenyewe. Yaani toa vyote ulivyo navyo, kisha jitoe mwenyewe kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya wokovu wa watu wengine. Neno la lililoandikwa na mjumbe huyu linaendelea kusema ya kwamba nuru ya Injili inayoangaza kutoka kwa msalaba wa Kristo hukemea moyo wa kujipenda nafsi na kutia moyo wa kutoa kwa ukarimu. Maana roho ya ukarimu ni roho ya mbinguni, roho ya kujipenda nafsi ni ya shetani, na hakuna atakayeingia mbinguni ambaye amechafuliwa na doa baya la uchoyo. Nairudia hii, hakuna atakayeingia mbinguni ambaye atachafuliwa na doa baya la uchoyo, doa baya la ubinafsi. Yaani kama kwenye maisha yako ya Ukristo una kadoa kadogo sana ka uchoyo, ka ubinafsi, anasema mbinguni huna nafasi, kwa sababu mwenye mbingu mwenyewe hana chembe ya uchoyo, hana chembe ya ubinafsi. Alikuwa tayari kupoteza hadhi ya kuwa Mungu kwa ajili yako, akatoa na uhai kwa ajili yako, akatoa kila kitu kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Yesu ana chembe ya uchoyo, na wafuasi wake anataka wasiwe na doa hata moja la uchoyo, hata moja la ubinafsi. Na ikitokea kuna mtu ana doa hata moja la uchoyo na ubinafsi, anasema hawana nafasi mbinguni, hakuna atakayekwenda mbinguni. Maana roho ya ukarimu ni moyo wa mbinguni, moyo wa ubinafsi, moyo wa uchoyo ni wa shetani mwenyewe. Nikisoma nukuu hii huwa napata tabu sana.
Mimi na wewe tunamiliki nini cha thamani kuliko kuwa Mungu? Tunamiliki kitu gani ambacho kina hadhi ya kuwa sawa na Mungu ambayo Kristo aliipoteza kwa ajili yetu? Tunamiliki nini cha thamani kuliko uhai wa Yesu aliyoutoa kwa ajili ya wokovu wa wengine? Neno linaposema tuwe na nia ya Kristo, ina maana ya kwamba tunapaswa kutoa kila kitu tulicho nacho, ikiwezekana hata uhai wetu kwa ajili ya wokovu wa watu wengine. Maana kitabu kile cha Matendo ya Mitume ukurasa wa 59 ya Ellen G. White anapoeleza juu ya Wakristo wenzetu wa zamani, anasema ya kwamba wale Wakristo wa kanisa la awali, anasema ya kwamba kazi zao za washiriki wa awali zilikuwa zinashuhudia ya kwamba walikuwa wanaziona roho za watu kuwa zenye thamani kuliko utajiri wa dunia hii. Yaani ajenda yao ilikuwa ni kupeleka ujumbe ili watu waokolewe. Ajenda ya kanisa hili, ajenda namba 1 ni kuwafanya watu waje kwa Yesu. Inabidi tupande milima na mabonde kupeleka ujumbe. Inabidi tuingie kwenye magorofa na nyumba za chini, za bati, za nyasi, za vigae na kadhalika, tupeleke ujumbe. Hata wakitushikia bunduki, tuwe tayari kupoteza uhai kwa ajili ya wenzetu. Kama itahitajika mali kwa ajili ya kupeleka ujumbe, tutoe mali mpaka watu wote waokolewe, ili kwamba Yesu aweze kuja haraka. Uwezo wa kumrudisha Yesu aje atuchukue, tuachane na shida zote, uko mikononi mwetu mwa kupeleka ujumbe ili watu waweze kuokolewa. Injili itakapohubiriwa ulimwenguni kote, ndipo mwana wa Adamu atakapokuja. Unapoona mpendwa, kila mahali yanakuwa majimbo. Kusini huku Ushorobani, eti Lindi na Mtwara na Tunduru nako limekuwa jimbo. Sio kwamba tunafanya kwa ajili ya fashion. Tunataka tugawanye vipande vipande, kila kona injili iende na watu wapeleke ujumbe mpaka misho ya nchi, ili kwamba Bwana wetu arudi, twende tukapumzike kule mahali pa rahani. Lakini haiwezekani mpaka tuushinde ubinafsi, mpaka tuone ya kwamba kuliko kupata utajiri wa dunia hii hakuna maana kuliko kuwaleta watu kwa Yesu. Ajenda yetu sio kujenga magorofa, ajenda sio kununua magari ya kifahari, ajenda ni kupeleka ujumbe watu waokolewe wa dini zote. Maana ikitokea ya kwamba hakuna hata mmoja ambaye hajamwamini Yesu, atakwenda kwenye moto wa milele. Mungu hatamani hata mmoja apotee, anataka wote tuokolewe, na ameamua kutushirikisha tushiriki katika mpango wa kumkomboa mwanadamu aliyepotea. Lakini kama hatutaweza, itakuwa ni ngumu sana. Shida ni kwamba watu tunapenda mali, tunapenda dunia, tunawapenda wake zetu, tunawapenda waume zetu, tunapenda mali, pesa kuliko tunavyompenda Bwana Yesu. Nimalize kwa kusimulia visa hivi. Kisa cha Kidamali na marafiki watatu. Kidamali katika siku zake alizopewa kuishi na Mungu hapa duniani alikuwa na marafiki watatu. Rafiki wa kwanza wa Kidamali alikuwa anaenda naye kokote Kidamali alikokwenda. Dukani walienda naye, shambani walienda naye, kilabuni walienda naye, baa walienda naye. Anapolala Kidamali alimficha rafiki yake mahali pazuri ambapo hakuna mtu anayeweza kumuona. Huyo alikuwa ni rafiki wa kwanza wa Kidamali. Rafiki wa pili wa Kidamali alikuwa anakula chakula meza moja na Kidamali. Waliahidiana mambo mbalimbali na Kidamali, wakiambiana siku ukifa tutazikwa wote, ukifungwa gerezani tutafungwa wote. Yule rafiki wa Kidamali alikuwa anampikia Kidamali chakula, anamfulia nguo Kidamali, anamzalia watoto. Shida ya Kidamali ilikuwa shida yake. Walipeana majina mazuri, eti my oxygen, eti my apple, eti my sweetie. Wakapeana sifa kede kede, eti wewe ndiye mzuri, handsome wa dunia. Kama kuna wanawake wazuri duniani, Wewe ni namba moja, wewe ndiye misi wangu, hata ukitema mate inatoka juisi. Mtu mmoja alisifiwa akaambiwa hata ukitema mate inatoka juisi. Yule dada alitema mate aone ni juisi ya mahindi au ya nyanya. Tema. Kwa ufupi walipendana sana. Lakini rafiki wa tatu wa Kidamali, Kidamali hakumpenda sana huyu rafiki wa tatu. Ila huyu rafiki wa tatu alimpenda sana Kidamali. Huyu rafiki wa tatu alitamani awe na Kidamali kila mahali na kila wakati, lakini Kidamali hakutaka kabisa. Kidamali akijitahidi sana, labda mara moja kwa wiki, labda mara moja kwa mwezi, labda mara moja kwa mwaka, ndipo Kidamali alikutana na huyu rafiki wa tatu. Lakini rafiki wa tatu alitamani wakutane angalau kila wakati na Kidamali. Kidamali hakutaka kabisa. Siku moja Kidamali akafungwa gerezani kwa kesi ya kubomoa duka, akamwomba fursa kuwekewa dhamana. Hakimu akaruhusu awekewe dhamana. Basi Kidamali akamwita rafiki yake wa kwanza ambaye alikuwa anaenda naye kila mahali. Alipopelekewa habari ya kwamba rafiki yako amefungwa na naomba kamwekee dhamana, rafiki yake wa kwanza wa Kidamali akacheka kwa dharau, akasema niko bize na mambo yangu, sitaweza kwenda, sina muda wa kwenda gerezani. Kidamali akapelekewa taarifa ya kwamba rafiki yako wa kwanza amesema yuko bize. Kidamali akasema sawa, nina rafiki mwingine, naomba aje niwekee dhamana. Basi ukatumwa ujumbe kwa rafiki wa pili wa Kidamali, akataarifiwa. Yule rafiki akapewa taarifa. Alipopewa taarifa kwamba rafiki yako Kidamali amefungwa, anasema ya kwamba akatoka nyumbani, hajajifunga nguo, hajanawa uso, hajavaa viatu, huku analia, anakimbia, anatamani na kuzimia. Lakini alipofika gerezani akalia kwa machozi mazito, kwa sauti kubwa kwenye mlango wa gereza. Wakamwambia, ingia ndani sasa, usaini vitabu, umwekee dhamana Kidamali ili kwamba uondoke naye kuliko kulia sana. Akasema sitaweza kuingia humo ndani, kwa sababu nikiingia humo ndani na mimi mnaweza mkanifungia. Akaishia kulia mlangoni, akageuza akaanza kurudi huku analia. Wakati anarudi nyumbani akakutana na yule rafiki wa tatu wa Kidamali, akamwambia, shemeji, unalilia nini? Mbona msauti mkubwa na machozi? Yule rafiki wa tatu alipomuuliza yule mama akamwambia Kidamali, akamwambia rafiki wa tatu wa Kidamali, akamwambia nimetoka gerezani, rafiki yangu kipenzi amefungwa gerezani. Akamwambia, kwa nini hujamwekea dhamana? Akasema, nimeogopa nikiingia ndani na mimi watanifungia. Yule rafiki wa Kidamali akasema, kumbe na hili limama nalo lijinga lijinga. Akaondoka ye mwenyewe akaenda mahakamani akamwekea dhamana Kidamali, na Kidamali akatoka gerezani akiwa huru. Na alipotoka ndipo akagundua rafiki yake wa kweli ni yupi kati ya wale marafiki watatu. Na tangia hapo akashikamana na huyu rafiki wa tatu katika maisha yake yote, na akamfanya kuwa rafiki nambari moja, na wengine hao wakafuata baadaye. Ndugu yangu, ninawafahamu marafiki watatu wa Kidamali. Rafiki wa kwanza alikuwa ni pesa. Rafiki wa pili alikuwa ni mke wake. Rafiki wa tatu alikuwa ni Yesu Kristo. Wengi wetu tunazipenda sana fedha kuliko chochote. Wengine wako tayari kujiunga na Freemason ili wapate fedha. Wengine wako tayari kulala kwenye majeneza wakaoza ili wapate fedha. Wengine wako tayari kuua watoto wao, kuua mpaka wazazi wao ili wapate fedha. Wengine wanaua mpaka maalbino ili wapate fedha. Wengine wanachukua viungo vya watu ili wapate fedha. Yaani tumemfanya fedha kuwa ni rafiki yetu wa kwanza anayependwa, na tuko tayari kufanya chochote ili tupate fedha. Lakini siku utakapokufa fedha itakusaidia. Siku utakapokufa fedha haiwezi kulia, na kama itakusaidia sana Itanunua jeneza, itanunua mpunga, itanunua mboga, watu wale wali na mboga washerekee, na hataweza kutoa chozi hata moja, hata kaburini hata kanyaga. Na zilizobaki zitasagwa na walio hai. Maana ukiwa umekufa huwezi ukapata chochote. Hayo mahela unayoyang'ang'ania hayo, siku utakapokwenda ni kazi bure. Rafiki wa pili alikuwa ni mke wake. Wapendwa, tunawapenda sana wake zetu, lakini yani tunawapenda wake zetu hajawahi kutokea. Tunawafanyia vitu vizuri, tunawapa majina mazuri. Hata mimi wa kwangu wanamuita my oxygen, na mimi ananiita mtungi. Namwambia sawa, na oxygen bila mtungi haiwezi kuishi. Wanaiita watu eti my sweetie, my freezer. Siku moja nikasoma mtu mmoja amemsave kwenye simu, anamuita we ni barafu ya moyo, ni sakafu ya moyo. Mwingine anaita we my passcode, my password. Yaani mtu anaita password. Majina mazito. Wengine ni wazee wameota mpaka mvi, anaitwa my baby, asali ya moyo. Tunasifiana, tunapeana majina mazuri. Na ukiwakuta watu wanaosifiana, na kwambia, nikashuhudia watu fulani wakisifiana bwana kwenye mtandao, anamwambia yani, mke wangu wewe ni beautiful jamani, hata sichoki kukutazama, yani kwa kweli Mungu ni fundi. Hata kama mke wake inaonekana kama sokwe, lakini anasema wewe ndio mrembo namba moja kwenye hii dunia, yani umekamilika kila idara, wewe safi kabisa, hatukienda nane nane wewe utashinda pale nane nane. Eti bila wewe mimi siwezi kuishi, nisipokula chakula hakishuki, kinaishia kwenye shingo, nikikuona ndo kinashuka. Yani wewe ndio usingizi wangu mwanana, bila kukuona wewe silali usingizi. Yani wewe una macho ya kinyonga. Dini yetu ya wenzetu watoto mama mdogo anasema una macho ya vikombe kama glory. Eti ukicheka, ukinuna kama unacheka, ukilia kama unaimba, ukichafuka kama umeoga, ukitema mate natoka juisi, mnasifiana. Na ukisifiwa unaona kama unapaa hewani hivi, unaingia kwenye rangi ya blue. Lakini siku utakapokufa huyo mkeo anayekwambia ya kwamba wewe ni sayari ya kijani, atalia na kuzimia. Watu watabeba na huko, watamvalisha na nguo nyeusi na kitambaa cheupe, hata macho yatavimba. Lakini wakimwambia mama, mbona unalia sana? Maana analia kukuimba, oh, umeniacha, umeniacha handsome wangu, na nataka niogesha tena. Oh, jamani, atalia mara nazimia. Wakimwambia sasa, mama, mbona unalia sana? Na inaonekana kwamba ukibaki mwenyewe hivi utateseka. Kwa nini unaonaje tukugonge nyundo moja tu, tukuongezee jeneza, tuwazike wote wawili humo ndani, uone kama atakubali. Atalia, ataishia kwenye mlango wa kaburi. Akishazikwa anakuacha, na tangia hapo atakuwa anakuogopa, hata kuja makaburini, hata kuja tena, maana ameshakuwa marehemu. Lakini rafiki wa tatu ni Yesu. Huyu rafiki anatupenda sana, ila sisi hatumpendi. Yaani wengine urafiki wao na Yesu wanakutana mara moja kwa wiki siku ya Sabato kanisani. Wengine hata Sabato hawaji, angalau mara moja kwa mwezi, wengine hata mara moja kwa mwaka. Wengine wanakutana na Yesu kwenye msiba, akienda msibani ndo anaenda kusikia habari za Yesu. Wengine mpaka wasikie ndugu yake anafunga harusi ndio waje kanisani wasikie habari za Yesu. Hatumpendi kabisa Yesu. Lakini Yesu anatupenda. Tulipoandikiwa hati ya kifo, yeye akasema hatutakufa, akafa kwanza. Na alipokufa akasema hata mkifa mimi ninazo funguo, siku ya mwisho nitakuja kuwafufua na niwapeleke juu kule mbinguni. Na Yesu alipokufa kwa ajili yetu alipata, ilikuwa ni mtihani mgumu.
Yaani alikuwa ni Mungu, alipokuwa ni Mungu akaamua kuacha kuwa kule Mungu, kuwa sawa na Mungu, akavaa ubinadamu. Na namna ya kuvaa ubinadamu ilikuwa ni tabu. Kuna wakati mwingine huwa anashindwa namna hata ya kusema. Maana Yesu ilibidi aingie kwenye tumbo la mwanamke mwenye dhambi. Alipoingia akakaa miezi 9, kakazaliwa kama katoto kachanga, akaenda haja ndogo, akaenda haja kubwa, akaanza kupanguswa. Yaani Mungu anapanguswa, Mungu anavalishwa nepi kwa ajili yangu mimi na wewe. Haikuwa ni mtihani rahisi. Mbingu yote ilishuhudia, macho yote yalikuwa hapa yakiangalia namna ambavyo Yesu anafanyika kuwa mwili ili kwamba tuokoe. Alipitia gharama kubwa, akaogeshwa kama katoto kasikojiweza, na alipokuwa mtu mzima akavuliwa nguo. Yaani akavuliwa nguo, akatundikwa kwenye msalaba. Dunia nzima ikafanikiwa kuangalia uchi wa Mungu. Akatukanwa, akapigwa, akateswa vibaya. Ningekuwa na muda ningewaeleza mateso ya Yesu, usingeamini. Yesu aliteswa vibaya sana, aliteswa kikatili. Shetani hakumwonea huruma hata punje kidogo. Wakamsulubisha msalabani akiwa uchi wa mnyama. Aibu aliyoipata Mungu, aibu aliyoipata Yesu na maumivu aliyoyapata kwa ajili yetu, hakuna gharama inaweza kulinganishwa nayo. Eti Mungu anakuwa uchi, alafu mwanadamu anaangalia uchi. Huwezi ukalinganisha. Upendo wa Mungu kwetu ni mkubwa sana. Unapoendelea kuwa mbinafsi, unapoendelea kuwa na dhambi, ni aibu kubwa sana kwa Bwana. Wapendwa, na wasia kwamba unapoendelea kuwa na dhambi, unapoendelea kuwa mbinafsi, unaendelea kutonesha vile vidonda vya Yesu alivyopitia, kwamba ina maana hawa hawajaona kabisa kile ambacho nimekifanya. Ninawasihi sana wapendwa, kwa kadri itakavyowezekana tuache madhambi, tuache ubinafsi, maana alichokifanya Yesu sio cha kawaida. Labda pengine nimalizie kisa kifupi cha mwisho. Kisa cha mwisho. Katika kijiji kimoja, palitokea wizi wa mifugo. Palipotokea wizi wa mifugo, chifu akawaita wanakijiji akawaambia, nataka tumtafute huyu mwizi anayetuibia mifugo. Wanakijiji walipokusanyika wakaweka mikakati kwamba tutamkamataje huyu mwizi ama hawa wezi wanaoiba mifugo. Basi baadaye wakakubaliana ya kwamba watafutwe vijana ambao watakuwa ni sungusungu, watakuwa ni mgambo, ili kwamba wazunguke mchana na usiku na kukaa karibu na mazizi ya mahali ambapo panaibiwa na kila kona ya njia, ili kwamba waweze kumkamata mwizi. Mwezi wa kwanza ukapita, hakuna aliyekamatwa. Wa pili ukapita, hakuna aliyekamatwa. Wa tatu ukapita, hakuna aliyekamatwa. Chifu akagonga kengele tena, wananchi wakakusanyika. Wakasema, jamani, hii mbinu ambayo tumeitumia haijafanikiwa. Wanakijiji wakasema, chifu, itafanikiwa tu, ila tuongeze adhabu. Mtu akikamatwa atavuliwa nguo, atapigwa mbele ya ndugu zake akiwa uchi wa mnyama, na atapigwa hadi kufa. Halafu tuongeze na vijana wengine, hakuna kulala, wapeane shifti mchana na usiku, kijiji chetu kilindwe na vijana wenye nguvu. Halafu akaweka mashushushu, vijana wengine wanawafuatilia wale vijana, maana walifikiri labda pengine wale vijana wenyewe ndio wanaoiba, ndio maana hakuna mwizi anayekamatwa. Wakaweka na mashushushu kwamba huyu kama anafanya mchoro fulani, basi wengine wanawafuatilia.
Basi mwezi wa kwanza ukapita, hakuna aliyekamatwa. Mwezi wa pili ukapita, hakuna aliyekamatwa. Mwezi wa tatu unapoelekea kukamilika, mwizi akakamatwa. Taarifa ikaenda kwa chifu. Baada ya taarifa kwenda kwa chifu kwamba yule mwizi aliyetusumbua takribani kwa miezi 6 amekamatwa. Chifu akasema kengele igongwe na huyo mwizi asiletwe mpaka wanakijiji wote watakapokusanyika ndipo mlete. Basi kengele ikagongwa na wajumbe wakatumwa kila kona ya kijiji kwamba yule mwizi ambaye tumemtafuta kwa muda mrefu hatimaye amekamatwa. Wanakijiji wote wakaja wakakusanyika. Baada ya kukusanyika, ndipo chifu akatuma signal kwamba sasa yule mwizi aletwe. Wakati analetwa mwizi, kwa mbali wakaona yule mwizi kama amesuka nywele, wakasema huenda akawa ni mwanamke. Watu wakasema haiwezekani mwanamke akawa ametusumbua kwa muda mrefu huo, haiwezekani. Aliposogea wakaona ni kweli amesuka nywele, ni kweli ni mwanamke. Watu wakashangaa kwamba eti ni mwanamke ambaye ametutesa kwa muda wote huo, ni mwanamke, ni mwanamke. Na aliposogea kwa karibu wakaona kumbe ni mke wa chifu mwenyewe. Mke wa chifu ndiye aliyekuwa mwizi wa mifugo kwenye kijiji kile. Ndipo wanakijiji wakapatwa na hasira kwamba kumbe ng'ombe zetu, kumbe mbuzi zetu zilikuwa zinaibwa na mke wa chifu. Chifu ameota kitambi kwa sababu ya kula mifugo yetu. Watu wakapiga yowe, watu wakazungumza sana, lakini wale wasaidizi wa chifu wakasema itakuwaje huyu mke wa chifu avuliwe nguo, maana ni mama yetu, na atapigwaje mbele ya watu mpaka kufa, na chifu mwenyewe ana mke mmoja tu, itakuwaje? Watu wakataka kwenda kumshauri chifu kabla mambo hajafika. Chifu akasema sitaki ushauri, kila mtu akae sehemu yake. Alipoletwa ndipo chifu akasimama. Chifu wakati anasimama, umati wote ukanyamaza kimya. Akasema, mwizi ambaye tumemtafuta kwa muda wa miezi 6 hatimaye tumemkamata. Wanakijiji wakasema ndiyo. Akasema, na tulikubaliana adhabu ya kwamba mwizi atavuliwa nguo na atapigwa barabara mbele ya ndugu zake akiwa uchi wa mnyama hadi kufa kwake. Wakasema ndiyo. Akasema ndivyo itakavyokuwa. Chifu, wewe unatenda haki. Wakashangilia. Wale wasaidizi wakamwambia chifu, haiwezekani, itakuwaje? Akasema sitaki ushauri. Watu wakaendelea kupiga yowe. Chifu akawaambia tulieni. Wakatulia. Akasema lakini mnajua ya kwamba mimi nina mke mmoja tu. Wengine wakasema ina maana chifu, ikaanza minong'ono, anataka kwenda wapi? Anataka kusema nini? Wakasema ndiyo tunajua. Akasema mnajua namna ambavyo ninavyompenda mke wangu. Wakasema hilo unalijua wewe, kwamba unampenda ama umpendi unajua wewe, adhabu ibaki pale pale. Akasema jamani tulieni, sijamaliza. Akawaambia naomba watu wote mnyamaze niseme jambo. Akasema siko tayari kuona mwanamke nayempenda anavuliwa nguo. Siko tayari kuona mwanamke anayempenda anapigwa hata kufa. Maumivu atakayoyapata siko tayari kushuhudia. Watu wakapiga yowe sana, maana wakusubiri chifu amalize wajue anasema nini. Baadaye chifu akasema tulieni. Akasema kuliko kushuhudia kuona mateso anayoyapata mke wangu, mimi nitakufa badala yake. Njoni mnivue nguo, mnipige kadi mtakavyoweza, niko tayari kufa kwa ajili ya mke wangu. Kweli watu wenye hasira kali wakaja kugawana mavazi ya chifu. Chifu akavuliwa, Aliyekuwa mtu mwenye heshima kubwa kwenye kijiji kile akabaki uchi wa mnyama. Wanakijiji wakafanikiwa kuona uchi wa chifu, zikatafutwa fimbo na magongo, akadundwa chifu ile mbaya hadi akafariki akiwa uchi wa mnyama. Ni maumivu kiasi gani chifu aliyapata? Anapigwa si kwa sababu ya makosa yake, anaaibika si kwa sababu ya makosa yake, hadi yule chifu akapigwa na kufariki. Na mke wake alikuwa pembeni akiangalia namna ambavyo chifu anapigwa. Wapendwa, yule chifu ni Yesu mwenyewe. Yule mwanamke ni kanisa, maana kanisa kwenye unabii ni mwanamke. Kanisa lilipofanya dhambi liliandikiwa hati ya kufa. Watu walipofanya dhambi waliandikiwa hati ya kufa. Lakini Yesu akasema ya kwamba siko tayari kuona kanisa langu linakufa, mimi naona nitakwenda kufa kwa ajili yao, hata iwe ni aibu kubwa kiasi gani, haijalishi ni maumivu makubwa kiasi gani. Akaibeba ile aibu, akabeba ile maumivu kwa ajili yangu mimi na wewe, ili kwamba tuweze kuokoka, ili tuweze kupona. Akalipa deni lote ambalo tulipaswa kulipa. Leo anatuambia tutoe zaka, tuna sadaka, tunashindwa. Halafu tunaanza kuona kama ni mzigo mzito. Linganisha mzigo ambao Yesu alibeba kwa ajili yako, unafanana kiasi gani kuliko 20% ya mapato yako? Anachukua kidogo mno, wakati yeye alitoa kila kitu mpaka akajitoa mwenyewe kwa ajili yako. Bado naona ni mzigo mzito. Tena wengine wanakejeli. Sidhani kama utakuwa na mahali pa kwenda mbinguni wewe. Sidhani. Ukiendelea na moyo huo wa ubinafsi, sidhani kama kuna mahali utakuwa, kuna mahali patakufaa kukaa hata kukanyaga kule mbinguni, mpaka utakapofikia kiwango cha kuwa mkarimu kama Yesu mwenyewe, mpaka utakapofikia kiwango cha kumpenda huyu Yesu aliyepitia yote kwa ajili yako. Ile aibu na yale mateso aliyoyapata, halafu wewe unafanya masiala kiasi hiki. Eti watu kwenda nyumba kwa nyumba unaona aibu, watu kuja kuimba kwaya umwimbie Bwana unaona aibu, kuja kuimba nyimbo za matendo makuu aliyoyatenda, hata kwenye mazoezi ya kwaya mnasuasua. Hutakuwa na mahali pa kukanyaga. Unaisha mwaka hamjafanya effort, hamjafanya sabato ya wageni, hamjapeleka vitabu ili watu waokolewe, alafu nataka kwenda mbinguni, ukafanya nini? Hutakuwa na mahali pa kukanyaga. Katika makambi haya Mungu anataka tutafakari wema aliyoutenda na kisha tujifunze kuwa na tabia yake. Tutakapokuwa na tabia ya kwake, ndipo atafikia mahali Yesu atakapokuja ataona kutembea tunafanana naye, kuongea tunafanana naye, ukarimu tulionao, mioyo tulionayo, nia tulionayo ni ya kwake. Ndipo atasema hawa ni wangu, twende zetu mjini mkapumzike, mkale raha. Lakini kwa matendo tunayotenda na ubinafsi tunaotenda hatutakuwa na mahali. Katika jioni ya leo kuna mtu anasema nilikuwa nafikiri ya kwamba ninamtumikia Bwana, lakini nimegundua roho nilionayo ni ya shetani. Katika jioni hii nahitaji roho wa Yesu, roho ya ukarimu, roho ya kujitoa, roho ya kutenda yaliyo mema, roho ya kujitoa kwenye hili kanisa kiwango cha juu kwa ajili ya wokovu wa wengine. Watakuwa wanasimama. Na mchungaji Mahona atakuwa anakuja hapa tuombe kwa Bwana. Usisimame kama huna mpango na una mpango wa kuendelea na maisha yako ya zamani, usisimame. Hii ni ajenda nyingine. Tunapozungumza habari za Yesu tunazungumza ajenda ya kiwango cha juu kabisa. Hatuna maigizo. Ndani ya kanisa hawahitajiki mashabiki, wanahitajika watu ambao watacheza. Yesu akiwa ni kocha, Wenyewe ni wachezaji, kazi yao ni kufunga magoli kwa kwenda mbele, wanaocheza kwa jitihada zote, sio lele mama na legelege. Hao ndio wanaotakiwa kusimama kwa ajili ya Bwana. Mchungaji, karibu.
Kabla ya ombi, ningependa nitoe wito mwingine pia. Kuna kitu nimekumbuka. Pengine katikati yetu kuna mtu anatamani kujiunga na kanisa la Kristo kwa njia ya ubatizo. Mahali ulipo, hebu tembea uje hapa mbele. Njoo, maana kesho kutwa tutakuwa na ubatizo kwa ajili yako. Kuna mtu wa jinsi hiyo? Njoo haraka. Usiogope, njoo. Tutaomba pia kwa ajili yako. Mahali alipo mtu wa jinsi hiyo, naomba atembee aje. Basi tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe sana.